Ah, Baraka, watu watatuona.
Na wakituona kuna tatizo gani? Nataka wote wajue nakupenda.
Lakini sio kunilisha mahali kama hapa.
Kwa hiyo hutaki?
Ndiyo, sitaki.
Naona mmeshtuka. Kama umepata plus, ina maana ulinielewa nilichokuwa nataka. Lakini kama umepata minus, inabidi ufikiri zaidi.
Lakini mwalimu, kwa nini usingetuwekea A, B au C? Sasa tutajuaje kama tumefanya vizuri?
Sikusahisha kihivyo kwa sababu sio mimi niliyotakiwa kukwambia wewe ni nani. Wewe ndio unajiamulia kuwa wewe ni nani. Na hivyo siwezi kusahihisha mtizamo wako. Umenielewa? Okay. Kwa mfano, Baraka, hebu tusomee wewe umeandika nini?
Niliandika kwamba mimi ni mvulana ambaye natarajia kuwa mwanaume. Napenda sana michezo, hasa mpira wa miguu. Mimi ni mtoto wa kiume pekee ndani ya familia yangu na ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Napenda kuongea na kila mtu, hasa mabinti.
Kwa hiyo umejitambulisha katika mambo matatu. Kwamba wewe ni mvulana, unacheza mpira wa miguu na ni mwanafunzi. Hakuna kingine?
Na pia Baraka ni kakaangu na naipenda Manchester United.
Kumbe kuna zaidi ya hayo mambo matatu aliyojitambulisha.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anaweza kujitambulisha kwa mambo mangapi?
Mengi.
Pia ni rafiki yangu.
Mchezaji mzuri wa draft huyo.
Namjua pia ni mhehe.
Kwa hiyo kila kinachokutambulisha kina majukumu yake tofauti.
Mwalimu, mimi najua majukumu yangu kama mwanaume.
Mwanaume ana majukumu gani?
Kama kuwa baba, kufanya kazi ngumu ambazo wanawake hawawezi, kucheza mpira wa miguu, vitu kama hivyo, vitu vya kiume.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ungekuwa mwanamke usingeweza kufanya vitu kama hivyo? Eh? Sofia?
Hapana mwalimu, asingeweza. Kwa sababu wanawake na wanaume wana kazi tofauti.
Mimi sikubali kabisa. Kwa sababu mwanamke anaweza kufanya kazi kama hizo. Tena sometimes vizuri zaidi kuliko wanaume.
Kweli?
Yeah.
Wanaume kwa wanaweza kuzaa.
Kwani hapa kibiolojia?
Sawa, lakini ni tofauti kubwa. Wanawake wanatakiwa walee familia na wache wanaume kufanya kazi ya kutafuta hela na kuendesha nchi.
Naomba nikwambie Baraka, baadhi ya viongozi waliokuwa na mafanikio katika historia ya dunia wapo wanawake. Cleopatra wa Misri, Margaret Thatcher wa Uingereza, Benazir Bhutto wa Pakistan,
Ila sio Afrika.
Ellen Johnson Sirleaf wa Liberia na Joyce Banda wa Malawi.
Lakini bado. Lakini mbona wachache tu? Wachache. Wachache. Mbona? Wachache. Mbona?
Nini kinaendelea? Eh? Mwalimu, dhibiti darasa lako. Hata sisi tuna madarasa vile vile.
Hawa ni wanafunzi na wako katika majadiliano. Hey, naomba mniandikie kuhusu wanawake viongozi wa Afrika na pia hisia zako kuhusu kuwa na rais mwanamke Tanzania katika miaka 10 ijayo.
Sofia, naomba ubaki na mazungumzo na wewe. Naweza kuona daftari lako jingine? Hivi Sofia, kwa nini madaftari yako yote umejaza stika za wachezaji wa Manchester United?
Napenda wanavyocheza. Mimi ni shabiki tu.
Huoni unachafua madaftari?
Samahani mwalimu, ila mimi nilizibandika kwa sababu napenda sana mpira.
Sasa kama unapenda mpira, kwa nini kujiunga na timu ya wasichana?
Kwa sababu napenda zaidi kuangalia.
Kama unapenda mpira, ungekuja hata kwenye mazoezi tu, kaangalia jinsi tunavyocheza. Hutaki kujaribu kucheza mpira hata kidogo?
Kwa kweli mwalimu, siwezi.
Sitaki kukulazimisha, lakini ingekuwa vizuri kama ungejiunga na sisi. Haya basi, chukua vitabu vyako, lakini ukibadilisha mawazo tunakukaribisha.
Nafikiri kuna makosa yamefanyika kwa sababu hiki kiwanja kiko chini ya himaya ya shule na sasa hivi tuna michezo inaendelea. Kwa hiyo wewe bwana, waliokuuzia wamekutapeli.
Nadhani hujanielewa mzee. Viongozi wa wilaya hii ndio walionipatia kibali cha mimi kuniruhusu kujenga mahala pale. Kwa hiyo viongozi wako ndio walionipa mimi kibali.
Hao ni binadamu tu bwana, wanaweza kakosea vile vile, au pengine tamaa zao tu, lakini kwa vyovyote vile bwana, wewe wamekutapeli, umetapeliwa.
Lakini mzee, yenyewe uwanja ule hamuutumii. Mngeniachia tu mimi nikajenga kitu kizuri sana kwa manufaa ya watu wote. Na hata wewe unaweza kanufaika mzee.
Sikiliza, usinipotezee muda, mimi nina mambo mengi ya kufanya, lakini nataka nikuhakikishie, mimi sitokubali kuacha kuona uwanja huu tunaupoteza.
Mzee, mimi nilitegemea kwa hili tungekuwa ndugu. Labda tukasaidiana.
Sina shida ya ndugu, nina ndugu wengi tu wa kutosha.
Mzee, unavyojua siku hizi mfumo wa siku hizi haueleweki. Inaweza ikatokea leo ukahamishwa kituo cha kazi, ukapelekwa sehemu nyingine, au hata kuachishwa kazi kabisa. Fikiria mara mbili bwana.
Huo sasa bwana ni mtazamo wako, mimi hainiathiri chochote.
Haya kiongozi.
Haya, asante.
Mkuu, huyu mwalimu wetu inabidi umdhibiti. Leo imenilazimu kuingia mpaka darasani kwake kwenda kunyamazisha wanafunzi wake. Walikuwa wanapiga kelele mpaka darasani kwangu tulikuwa tusikilizane.
Mbona mimi nimepita pale, nimewakuta tu wanafunzi wamezama katika majadiliano. Sasa sijui hizo kelele unazozungumza wewe ni zipi?
Mazoezi jana yalienda vizuri. Nakwambia, mwalimu alikuwa ananifundisha kuna saa nusu nianguke, alafu nimedaka mpira lakini niliweza.
Huo ni mchezo wa wanaume bwana.
Nani kakwambia football ni kwa wote, wasichana kwa wavulana. Wewe hujaona majua wanawake wanapopiga ball? Achana na mawazo ya kizamani. Hakuna cha wanaume wala wanawake, wote tuko sawa.
Hayo ni maneno tu. Labda ucheze wewe na mwalimu wako.
Lolo bwana.
Hawa wanafunzi wa form 4 mwaka huu jamani. Yaani hapa najaribu kuangalia hapa. Maswali niliyo hapa sijui mtu anapata mbili, mwingine moja, mwingine hakuna. Hivi mwalimu Sahara, mimi unajua nashindwa kuelewa. Uliza hivi mwalimu wetu ametokea wapi? Yaani angalieni uvaji wake hauendani kabisa na maadili ya ualimu.
Hivi toka lini mwalimu akavaa vikuku? Tena miguu yote miwili.
Unajua hata Tonge yake mi kuna wakati we acha tu.
Umeona eh? Hilo nalo neno. Kiswahili chake hakijanyoka kabisa. Yaani
Unajua nini? Mimi nawaambia hivi, huyu ana lake jambo. Na alichopatia kamshika mwalimu mkuu, mzee mzima kahafurukuti. Kila kitu wito wito wito. Mimi na mashaka nao. Na nakwambia hivi. Ni acheni tu, yani acheni tu. Mtu mzima kashikwa pazuri.
Jamani, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Amekuja na mawazo mazuri.
Mawazo gani? Pale kuna kitu wanafaidi wale. Sisi tumebaki gizani tu.
Hata kama kuna kitu wanafaidi, wewe inakuhusu nini?
Wewe hutaki kujua ni nini?
Kitu gani?
Watu wengine bwana. Kula le mwingine huko unavimbiwa wewe huko.
Kusema kwamba
Unatuchafulia hewa kwa kubeuka.
Jamani, niko uwanjani.
Sawa Wainironi. Mfupa uliomshinda fisi bwana.
Mnamwonaje yule mwalimu aliyoingia darasani leo?
Mimi haki ya Mungu simuelewi kabisa anapofundisha darasani, simuelewi.
Nani Malaika Wito?
Eh, ndio huyo huyo.
Mimi nampenda kama nini.
Mambo. Poa. Vipi? Sasa jamani, I hope wote tutajiunga na timu ya mpira ya wasichana wa miguu ya shuleni. Si ndio jamani? Tuonyeshe kwamba tunaweza.
Wasiwasi wetu sisi ni kuumia na kupoteza muda Pendo.
Pati, huwezi kuumia. Mwalimu wetu atatufundisha mazoezi, tutakuwa fit, sio physically tu, hata darasani tutapasua, please.
Ndiyo, anayesema Upendo ni kweli. Mara ya mwisho nilienda mazoezini nikafa ni kweli.
Unaona?
Ah, jamani, na usafiri je? Maana si wengine tunakaa mbali. Dada zenyewe za kunyanyasika.
Kweli Mboza.
Wewe, by saa 9 tunakuwa tumemaliza, hata usijali.
Ndiyo.
Sasa
Labda tutajaribu basi.
Ndio, right. Asante Pati. Kwa hiyo baada ya kengele utakuja mazoezini, si ndio?
Subiri, ila tutaangalia. Kama ikituboa tutajiondokea zetu.
Huwezi mkaboreka.
Tutaboreka bana.
Bibi wewe, mguu huu wa kwako.
Karibu.
Nimefuata mchango. Juzi hukuwepo kwenye kikao.
Nilitoa udhuru mwenyekiti.
Hata kama lakini ndo kikao kimeamua kila mwanachama atoe shilingi 6,000 kwa ajili ya kuendeleza mfuko wetu na kununua vyerehani vingine.
Ah, hapa niko najiuliza mchango wa nini tena? Maana sasa hivi kila mahali mchango. Nitakupa tu mwenyekiti, haina shida. Haya, Mama Dafa anaendelea.
Ai, hivyo hivyo mwenzangu, hajambo.
Afadhali. Mbona unacheka?
Hivyo unajua kilichomfanya mpaka apandishe pressure namna ile ni nini?
Wala sijui mwenzangu.
Ai.
Eh?
Salome, unaishi wapi? Nasikia yule mwanae nani yule mwanae? Yule mwanae wa kike yule nani?
Nuru.
Ewa.
Kafanyaje?
Ai. Kafumaniwa.
Ha?
Tena na mume wa mtu. Kibaya zaidi ndani kwa huyo huyo mwanaume. Kapigwa. Kapigwa nusura uwawe. Haikutosha. Wamemtoa mweupe kama alivyozaliwa tumboni mwa mama yake. Aibu. Huangalii mara mbili mbili.
Maskini jamani, mtoto huyu anamsababishia mamake ugonjwa hivi hivi. Watoto hawa watatuua.
Ehe, na wewe Salome.
Nimefanyaje?
Hivi kwani unamlea hivyo mtoto wako Upendo?
Kwani vipi?
Wewe mwenyewe huoni?
Kafanyaje Upendo?
Ai, Salome. Unavyomwachia kuvaa vijinguo vifupi. Anavaa sketi iko hapa, hapa. Salome. Salome utakuja kulia. Shauri yako. Mchelea mwana kulia, hulia yeye.
Mama Sofia. Mbona najitahidi sana kumwangalia mtoto? Unajua mtoto na hana mama. Na babake ndio huyo anakuja mara kwa mara.
Sawa sawa.
Najitahidi sana kumwangalia mie. Lakini yeye angalia upande wako wa pili.
Nani?
Wewe.
Mimi huyo? Mama Sofia mimi, watoto wangu mimi. Hey. Wananijua vizuri. Tena wananijua haswa. Mimi ujinga sitaki. Sitaki ujinga kabisa.
Mama Sofia, mdomo huo.
Aya.
Mdomo huo. Usijisifie namna hiyo eh? Hujafa, hujaumbika.
Wala mwenzangu.
We haya.
Ha.
Hujui jambo nakuja mbele yako. Shauri yako. Hebu kwa nikupe hiyo hela mchango.
Haya mwenzangu nipe. Ha. Mwenzangu. Ngoja nikupe hiyo chenji yako.
Shauri yako. Samaki mkunje angali mbichi.
Wewe Baraka njoo.
Wakusanya wachezaji wenzio wa timu ya mpira miguu ya wavulana. Sawa, waambie tukutane uwanjani baada ya vipindi tu, tunafufua timu yetu.
Kweli?
Ndio, ni muhimu wote wawepo. Lazima. La sivyo nakubali vipi kushindwa na wanawake? Wewe dada yako anacheza mpira miguu mbaki umebunga tu hapo. Hebu kwenda toka, kakusanya wenzio.
Oya.
Shwari. Mbona hai babu?
Eh, bwana sikilizeni. Mwalimu Kalalu anafua timu yetu ya mpira ya miguu ya wavulana. Washataka kutuaibisha.
Jamani. Mitihani sipo karibu lakini. Tuwezaje kushika mambo mawili kwa wakati mmoja baba?
Zeno, kaa ukijua michezo saidia kuweka akili yako vizuri, unakuwa uko mwepesi na hai. Kwa hiyo mko tayari?
Sisi tuko tayari. Lakini Chaka yuko tayari. Unajua cha pombe akishapata mambo yake.
Kalalu yuko tayari. Inabidi sisi tuoneshe wasichana wanaume wanacheza mpira. Vinginevyo, oh, taibika.
Kweli lakini
Vipi jamani, mpo tayari?
Ah, sisi tuko tayari.
Poa kama tumekubali. Mwambie tumekubali.
Hiyo kweli.
Kwa hiyo
Tumekubali. Wewe mwambie fresh.
Tumekubali.
Unasema kiwanja kimevamiwa.
Ndio.
Kinavamiwaje wakati wewe ndio mwalimu mkuu? Na mpaka kinavamiwa wewe ulikuwa wapi?
Mimi ni mwalimu tu bwana. Eh? Leo unapelekwa shule hii, kesho unapelekwa shule nyingine. Eh? Wenye shule hii ni wananchi pamoja na viongozi husika, lakini sio mimi.
Unamaanisha nini?
Labda ungeenda kuwauliza viongozi wa kata na mtaa kwamba ilikuwaje Bwana Upate akapewa kiwanja hiki.
Sawa. Je, nikisema kuwa ni uzembe wako wewe kama mwalimu mkuu na kamati yako ya shule, nitakuwa ninakosea?
Sasa mimi ndio nahangaika hichi kiwanja kisinyang'anywe, na mpaka sasa tumeanzisha timu ya mpira wa miguu ya wasichana ili tuonekane tunakitumia zaidi hichi kiwanja. Sasa tena itakuwaje mimi ndio niwe muhusika katika swala zima la kukigawa hichi kiwanja kwa mwekezaji? Haiwezekani.
Baraka!
Vipi? Nawai, naenda kumwona Kalalu.
Nilikuwa ukiwa na wenzako chini ya mti. Kuna nini?
Tunafua timu yetu ya wavulana.
Toka lini? Kwa nini mnafanya hivyo wakati wasichana na mwalimu nao wana timu yao?
Sasa wewe kabla nifanyaje? Wakati Kalalu kaniambia nifanye hivyo.
Kalalu yule cha pombe aitakia nini timu ya mpira?
Wasichana watabisha na timu yao. Kwanza huu sio mchezo wao, wako ni netball.
Jamani. Lakini na Upendo je? Kwa nini umharibie na yeye? Si dada yako au unamwonea wivu?
Mbona wewe rafiki yako lakini hauchezi naye?
Sawa, lakini sijapenda kabisa. Huo ni wivu usiokuwa na msingi.
Wivu?
Ndio.
Futa kauli yako Sofia.
Hata kwa mtoto wa mzinga siifuti.
Kwa hiyo tunabishana, si ndio?
Labda siwezi jua.
Naona siku hizi umeweza kuwa na kiburi.
Inawezekana labda yeye ndio mwalimu wangu.
Hapo sasa hivi tutaanza kukorofishana. Ngoja nijiondokee mimi.
Weke tatu. Ndio mheshimiwa. Ya, nalishughulikia. Ndio, leo nilikwenda kwa mwalimu mkuu pale shuleni. Sidhani kama atatuangusha. Ndio, nakuahidi hivyo. Ndio. Vyombo vya habari havitojua. Magazeti hayawezi kuandika. Ndio, nakuahidi hivyo mheshimiwa. Ya, nitakuwa mwangalifu.
Ndio. Sawa mheshimiwa. Asante sana.
Au Baraka, mwalimu wetu unaona Baraka hivyo mchokozi.
Achana naye, wewe endelea na mazoezi yako.
Baraka. Baraka Nyatole Jumbe. Kwa nini mchokozi hivyo na mnafanya nini hapa?
Mimi ni captain wa timu ya mpira ya wavulana na tupo kwenye mazoezi yetu.
Timu ya wavulana. Timu ya wavulana. Huu ni uwanja wetu na sisi tunafanya mazoezi yetu.
He? Unachekesha. Haya ndio mazoezi? Nende mkafume vitambaa huko. Wanawake hamjui kucheza mpira.
Tunaweza.
Hamjui.
Tunaweza.
Oh, oh, hamwezi.
Oh, nini wewe tunaweza sema. Nani kasema? Alafu wewe ndio umempiga pale mboto.
Ah, cheza mpira.
Wewe.
Mbona mpishi?
Mbona hivyo ukoje lakini? Baraka.
Habari zenu kina dada.
Nzuri, karibu.
Asante. Nimemkuta Bwana Upate.
Ah, hayupo, amepicha naye sasa hivi hapo, lakini lazima atarudi. Waga akosi kurudi hapo.
Ah, okay. Huwa anapenda kukaa engo gani hasa?
VIP huko ndani.
Humu. Ala, huwa anapenda kukaa peke yake au na watu?
Anakuwaga na mikutano yake ya biashara na waga anakujaga watu wazito wazito na mashangingi yao.
Kama nani? Umewahi kuwaona kwenye magazeti au hata kwenye taarifa ya habari?
Sisi hao mwenzako hayatuhusu. Sisi kazi yetu kuhudumia vyakula pamoja na vinywaji. Hayo mengine hayatuhusu. Au unasemaje mwenzangu?
Aya, basi asanteni.
Karibu sana.
Asante.
Hey. Hey, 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 Baraka kule.
Niachie. Niachie Baraka, niachie.
Hey. Kimya. Kimya.
Yupo. Baraka.
Upendo. Lakini nyinyi mmeshafanya mazoezi ya kutosha. Waacheni na wenzenu nao wafanye mazoezi yao.
Mwalimu, sisi sio haki kabisa. Sisi tumekuja hapa sisi kufanya mazoezi yetu, tuna malengo yetu. Alafu from nowhere tuweze kuachia.
Nimesemaje? Ondokeni. Ondokeni. Mmesikia? Ondokeni.
Hatuondoki.
Kwa nini? Unataka kuniambia na wavulana hawana haki ya kufanya mazoezi hapa?
Basi waje siku nyingine, tupange ratiba. Kila mtu aje kwa wakati wake hapa.
Haijamaanisha kabisa na wala haina maana hiyo.
Basi tujaribu.
Sawa, haya tujaribu. Leo ndo tunaanza. Leo ni zamu ya wavulana kufanya mazoezi. Haya, ondokeni. Ah, nini?
Sisi ndo tulikuja hapa mapema.
Ondokeni.
Sisi ndo tulikuja hapa mapema.
Kwa hiyo kuja mapema.
Hatuwezi kuondoka. Ndio.
Unajua huyu mwalimu mkuu ananiharibia sana biashara yangu.
Bwana huyu mtu achana naye. Huyo naye ni mtu wa kumhesabu. Tangu lini tembo akahangaika na inzi?
Unajua
Shikamoo Mheshimiwa Longa Upate.
unataka nini?
Kuna baba mmoja alikuwa anakutafuta.
Baba gani na ameacha maagizo gani?
Hajaacha maagizo yoyote, lakini dada Jessa ameshamuona kwenye televisheni. Tunavyohisi yeye ni mwandishi wa habari.
Nani?
Bwana Jumbe.
Ehe, huyu bwana ni yule Alikuwa anafuatilia zile habari za bidhaa feki. Huyu bwana anafanya utafiti sana kwenye habari zake. Sijui anakutakia nini.
Hajaongea kingine chochote?
Hajaacha maagizo yote mheshimiwa.
Ndani anaishi maeneo haya haya.
Iko haja kumtembelea nyumbani kwake, kumtakia hali eh?
Utakuwa umefanya vyema.
Tuletee kama kawaida.
Asante.
Nimesema ondokeni. Ondokeni.
Sisi ndio tuliwahi kufika hapa tukaanza mazoezi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tushindane sasa kwa nani kila siku nani atakuwa anawahi kufika hapa? Si ndio? Tutajenga hema hapa sisi tuhamie.
Sio suluhisho.
Kwa hiyo
Kila timu ina haki ya kufanya mazoezi hapa.
Kwa sasa unataka tufanyeje?
Tugawe uwanja.
Huu ujinga huu. Nani atauweza? Hebu ondokeni hapa bwana. Ondokeni. Hebu tokeni, nendeni kule.